Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Perfect One Mix TV, sehemu pekee ambayo mimi nakukutanisha wewe na mambo makubwa ambayo pengine unakutana nayo na hauna uhakika na majibu yako. Basi kupitia Perfect One Mix TV, of course, tunakuwa tuna majibu yote yale ambayo yanakwenda kukata kiu yako. E bana, kabla ya kuendelea na midondoko ya info, kwanza ni kujuze kuhusiana na Mary Decoration. Hawa ni wapambaji wa shughuli mbalimbali kama vile harusi, send off, kitchen party, vipaimara, birthday, lakini pia wana ma MC matata kabisa ambao wapo kuhakikisha shughuli yako inanoga ipasavyo. Wanapatikana Mbeya mjini na unaweza kuwapigia hivi sasa kupitia 0756 968258, 0756 968258.
Signal.
Siku ya leo of course tunakwenda kuangazia kiwanda cha filamu nchini Marekani. Najua wewe ni mtazamaji mzuri sana wa filamu, that's why umekuwa interested na filamu kali, na ukali huo hauji tu bure, hapana, wapo waandaaji. Leo tunakwenda kuifahamu kampuni moja ambayo pengine umekuwa ukijiuliza mara nyingi sana kwa nini kuna alama zile kwenye filamu hizo. Ijue kwa uzuri kabisa kampuni ambayo inahusika na uandaji wa filamu pamoja na usambazaji inafahamika kwa jina la MGM. Ndiyo, kama wewe ni mpenzi wa kuangalia filamu za Hollywood, basi pasi na shaka utakuwa umekutana na MGM. MGM ni kampuni ya utayarishaji na usambazaji wa filamu pamoja na vipindi vya runinga huko nchini Marekani. Kampuni hii ilianzishwa mnamo mwaka 1924, kitambo kidogo mzee wangu, baada ya kuunganishwa na makampuni matatu ya utengenezaji wa filamu ambayo ni Metro Pictures, Goldwyn Pictures Corporation pamoja na Louis B. Mayer. Sasa baada ya kuunganishwa kwa makampuni hayo ndipo ikapatikana jina la MGM, ikiwa ni kifupi cha maneno Metro Goldwyn Mayer, huku Marcus Loew akiwa ndio mkurugenzi mkuu wa MGM. Ukiwa unatazama filamu yoyote iliyotengenezwa na kampuni ya MGM, kabla ya movie kuanza tu ni lazima utamuona simba akiunguruma. Napozungumzia Simba simaanishi chama la wana Simba Sports Club, au simaanishi chama la wana kutoka WCB, wala simaanishi kutoka mji kasoro bahari kule kwake Fandesel, no, namaanisha simba mnyama wa msituni mwituni. Sasa nikujuze tu kwamba ile ndiyo nembo kuu ya kampuni hizo tatu, na hadi leo hii kampuni imewatumia simba wapatao saba katika vipindi tofauti tofauti. Simba wa kwanza kutumiwa na kampuni ya MGM aliitwa Slat. Huyu alianza kutumiwa na kampuni ya Goldwyn kwenye filamu zilizotoka mwaka 1917. Hapa najua ulikuwa bado hata kuzaliwa, na aliendelea kutumiwa hadi mwaka 1924 ilipoanzishwa kampuni ya MGM. Simba wa pili aliitwa Jackie, alitumiwa kwenye movie zilizotoka mwaka 1928 hadi mwaka 1956, ndugu yangu, ikiwemo zile filamu kali za Tarzan zilizochezwa na mwigizaji John Weissmuller na mwigizaji Telly. Simba watatu aliitwa Kofi, huyu alitumiwa mwaka 1932 hadi mwaka 1935. Watano aliitwa Tana, alitumiwa kuanzia mwaka 1954 mpaka 1956, na wa sita aliitwa George, huyu alitumika mwaka 1956 mpaka mwaka 1957. Simba wa mwisho kutumiwa kwenye filamu za MGM ni huyu ambaye anaitwa Leo au maarufu kwa jina la Leo the Lion, yani Simba Leo. Simba Leo alianza kutumiwa kwenye filamu zote zilizotoka kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka huu 2020. Sasa unaona ndugu yangu, ukitaka kumuona simba huyo akiwa anafanya mazoezi ya kurekodi sauti yake pamoja na picha yake, unaweza ukaja upande wa Facebook ukaandika Danny Love Mwakyoma au ukanifollow Instagram natumia Danny Love Mr Amazing, itakuwa poa sana. Lakini kubwa zaidi ni kushare, kulike na kucomment. Usisahau kusubscribe hii YouTube channel ya Perfect One Mix TV. Till next time, Danny Love Mr Amazing, itakuwa poa sana. See you next time.